And I request us tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Zaburi 121 verse number 7 peke yake. Psalms 121 verse number 7, na Bible inasema hivi: The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul.
Thy soul. Hallelujah.
I love the way Jogona is putting it, my soul. Sasa nataka tusome hiyo verse na ni sisi ambao tutaongea kuihusu. Haya, uisome, ni wewe Mungu anaongelesha. Sasa tutaisoma kama ni Mungu ana vile sisi to own, we customize, we make it our own, one to go. The Lord shall preserve me from all evil. He shall preserve my soul. The Lord shall preserve me. He shall preserve my soul. The Lord shall preserve me. He shall preserve my soul. Ukisoma hii Zaburi utakuta neno preserve limerudiwa mara kadhaa. What is to preserve? If you can check a little bit from the Greek, wanasema to preserve is shamar. Shamar, S-H-A-M-A-R, shamar. Na wanasema to preserve is to keep. To preserve is to guard. To preserve is to observe. To preserve is to charge over off. To preserve is to keep watch. To preserve is to protect. To preserve is to save life. My beloved in the Lord, we are living in times that has beaten the best scientists on planet Earth. We are living in times when the best doctors on the planet have been beaten. Tunaishi nyakati ambazo ni nyakati ngumu kwa kila mtu. Even the superpowers have been shaken. I was watching a documentary the other day, vile mapolisi wa nchi hizo kama Uchina wako na detector ya kudetect mtu ambaye ako na temperature ya juu akiwa 2 meters away. But the reason wanafanya hivi ni kwa sababu vile walielewa mambo imekataa. Vile wanaelewa ya kwamba mambo inafaa kuenda imewalemea. We have lost the best doctors. We have lost the professors. We have lost even political leaders because of COVID. At time like now, money cannot help you. At time like now, knowledge is of no use. At time like now, is only being preserved by the mighty God, being preserved by the hand of God, being preserved by the power of the Most High God. We are now dependent on God to preserve our lives. Bible haiwezi ongea kuhusu preserve bila hatari yoyote. Ukisoma historia ya Zaburi hii ya 121, wasomi wanasema Daudi aliandika wakati alikimbizwa na mtoto wake Absalom akitaka kumuua. Absalom alikuja na akapindua serikali ya baba yake Bible inasema alikuwa anakaa kwa mlango, alafu wale wanataka kuona mfalme, yeye mwenyewe anajifanya mzuri. He was shrewd, he was very cunning, akatumia craft ways, akawin mioyo ya watu, na wakawa hawataki mkubwa ama mfalme wao, Mfalme Daudi. Bible inasema Daudi akatoroka. Alipokuwa anatorokea milimani, ndio aliandika Zaburi ya 121. Akasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, huku ambako nimekimbia, nimekimbizwa na mtoto wangu, huku ambako ninakimbilia uhai wangu nikiwa na kikundi changu, nikikimbia huku kwenye milima, mimi ninauliza msaada wangu utatoka wapi? Halafu Daudi anasema msaada wangu unatoka tu kwa Bwana. Huku milimani hakuna msaada hata mmoja inayoweza kuniletea mimi. Ulikuwa wakati wa ugumu. Hii Zaburi haikuandikwa kwa sababu kulikuwa kuzuri. Hii si Zaburi ya kuandikwa wakati mambo ilikuwa shwari. Hii ni Zaburi iliandikwa wakati maisha ilikuwa imegeuka. Mfalme aliona mauti yake. Hebu imagine mfalme akitoroka, hatoroki kwa sababu ya opponent, anatoroka kwa sababu ya mtoto wake aliyemzaa. Think about that. What a shame when you are running away from your own blood. Absalom had won the hearts of the militaries, the hearts of the people. And so David had to run away. Running away to save his own soul. Running away to save his immediate family. He ran away. Believers, we are living in a time when we are told to run away. Save yourself. You must put up your mask or else you die. You need not to move from one point to the other. You must run away. In other words, what the government is telling us a day like today is run away. They are telling us, run away. But as we run away, as we put on the face mask, we lift up our eyes unto the Lord and ask, whence shall our help come from? Shall it come from the face masks? Shall our help come from sanitizing? Shall our help come from keeping social distance? Shall our help come by staying in the house? Whence shall our help come from? This is a question each one of us a day like today is asking. Where shall I run to? Where shall my help come from? Times past, when things went wrong, you could see politicians flying out. Rich men would fly out of the country, go and seek asylum from another country. But at a time like today, wherever you go, COVID is there. I'm told that Britain locked the country some months ago. Germany locked the country since last year. They have never opened their country. Most of the countries in Europe are in lockdown. Where shall we run away? Where is our help? Where is our help? I got a bishop friend of mine. He died. He went, got tested, said he will not go to pick the results. After 1 month, he was gone. He died on Friday because he thought that running away from COVID is in prayer and fasting. And so he went and fasted for a whole month. But instead of getting healed, he died. You can never run to prayer caves Run away from the danger that we are fighting with today. It is not fasting that shall save you. It is not prayers that will save you. You must have the revelation knowledge that my help can only come from God. That God will preserve my soul. David says, He shall preserve me. He shall preserve my life. He shall preserve my soul. The reason God is the only one who will save you is because He is the supreme, the Almighty. Everything is under His feet and nothing supersedes in power against His authority. We learn to the revelation of knowledge. We learn by knowing that we are in the covenant. Our way of being preserved is knowing that we are in the covenant of God. You are not part of the covenant. You are a result of the covenant. You are not a contributor to this covenant, but God has made you a partaker. You enjoy, you eat the fruits of a covenant between God the Father and the Son. Because Jesus, when nobody went, when nobody could save the world, when nobody could be able to join humanity with God, Jesus said, I will go. Philippians chapter 2, Bible inasema ya kwamba yes, he was great, he was God, but he did not take that as something to brush. Hangesumbuana, hangeng'ang'ana, lakini Bible inasema akanyenyekea hadi kifo, na ni kifo cha msalaba. Kunyenyekea ni kifo cha msalaba. Yesu Kristo, si wanaume walimsulubisha, hakuna hata mmoja angeweza kumsulubisha. Bible inasema wakati walikuwa wanatoka mlimani, walikuja kumtafuta, na walipokuja wakauliza niba yake, Yesu Kristo ako wapi? Kujibu tu walianguka chini, wakaanguka. Kujibu tu walirudi chini, walirudi nyuma, wakaanguka. Hakuna mtu angewezana na Yesu, hakuna hata moja. Jesus was God in human. Jesus was God on two feet. Hakuna mtu angeweza kumsulubisha. Yeye mwenyewe ndiye alinyenyekea. Yeye mwenyewe ndiye alinyenyekea, akanyenyekea hadi kifo cha msalaba. Kwa sababu ya kunyenyekea huko, Mungu akampa jina lililotukuka juu ya nguvu zote, mamlaka yote, tawala zote. Bible inasema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wakawa na maagano na Baba. Halafu sisi, Bible inasema when we were yet sinners, Christ died for us. When you were smoking bangi, Christ died for you. When you couldn't concentrate because alcoholism was what stuck on you, then you didn't know God. Even when you didn't know that God existed, even that time you didn't know there is salvation, He died. Yani akaungana na Baba, wakawa na maagano. Alafu wewe ukazaliwa, ukaanza kuelewa mambo, ukasikia mahubiri, ikajenga imani, ukasema ninaamini makazi ya msalaba, hiyo kuokoka tu. Akakwambia kula matunda ya maagano, usilete kazi yako hapa, haihitajiki. Usianze kufikiria maombi ndio itakusaidia. Haihitajiki. Wewe ukule matunda ya maagano. We are the beneficiaries of the covenant between God and Jesus Christ. And on that base, you'll be preserved. You'll be preserved. God will preserve your life. God will preserve your life. He will preserve you because you are under the covenant. Mungu atakuchunga tu kwa sababu uko chini ya agano. Na wewe hakuna kitu ulileta. Usijipige mababu useme ya kwamba mimi nimeokoka kuliko huyu, mimi ni mzuri kuliko huyu. Isingeomba hasingeokoka. Hapana, ni sadaka nilitoa ili niokoke. Hapana, hii ni kazi ya msalaba. Wakasikizana, wewe Ukazaliwa, alafu Mungu akakwambia sasa furahia matunda. Yaani Bible inasema tufurahie. Kazi yako ni kufurahia, na kufurahia kumoja kwa kazi ya Mungu ni preservation of your life. God will preserve you. Ungejua ni watu wangapi ambao umekutana nao Miss Mwai ambao wako na COVID, utashangaa. Wengine mlisalimiana bila kujua, ukachukua virusi, iliposhika mkono ikaangamia, kwa sababu Mungu lazima apreserve your life. Kuna mtu mliongea hewa kwa hewa akakurushia virusi, lakini kwa sababu ya covenant ikaangamia wakati ilishika ngozi yako, kwa sababu Mungu lazima akupreserve. God will preserve your life. Yes, He will preserve your soul. God will preserve your life. Yes, He will preserve your soul. God will preserve your life. Yes, He will preserve your soul. Ngozi yako virus ikishika iangamie, sio kwa sababu unajua kuomba sana kuniliko, sio kwa sababu unajua declaration kuniliko, lakini kuelewa uko chini ya agano. Wewe elewa, kuna agano ambayo Kristo aliagana na Mungu, na ananiambia katika Colossians chapter 3 ya kwamba my life is hidden with God, with Christ in God. Your life is hidden with Christ. Both of you in God. Yaani ili shetani akufikie, ashughulikie Kristo, alafu akuje ndani ya Mungu akutoe. Ni nani ana uwezo wa kukutoa huko ndani? Mungu amekuficha. God will preserve your life. He will preserve your soul because you are a daughter, a son of the covenant. Because you are under the covenant, God will preserve your life. Mungu alishikizana na mwanawe. Uelewe uko wewe chini ya maagano ya Baba na Mwana, uanze kuenjoy the benefits of the covenant in the name of Jesus. God tells you He has hidden you with Christ in God. And at a time like this one, what you need to know is that you are a beneficiary of the covenant of God in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya sauti yako. Sisi hakuna kitu tulileta tuwe part ya covenant. Hasi maombi yetu inatuingiza kwa covenant, sio declarations zinatuingiza kwa covenant, lakini tuko part of the covenant based on your agreement with the Son. And we are only enjoying the goods, only enjoying the benefits, only enjoying all that is in the covenant. Na Baba, tunakushukuru kwa sababu utatuhifadhi, utatuhifadhi kama Colossians chapter 3 verse 3, utatuhifadhi, utatuhifadhi kama vile Daudi anasema in Psalms 121:7, you will preserve our lives, you will preserve our souls for your own glory. We thank you and we bless you because you are God in Jesus' name.
Amen.
Sisi ambao tuko hapa na wale ambao wanatutazama, usikubali kuwa a victim of fear. Usikubali uoga hata kidogo. Usipe uoga nafasi maishani mwako. Elewa uko chini ya agano kati ya Baba na Mwana, na wewe ukule matunda yake. Na matunda moja ni God will preserve you in the precious name of Jesus Christ.
Amen.
You want to give, we are giving you right now our number. Unaweza weka your offering, your love gift, your sacrificial giving. That number ni ya Caleb Bank. Hiyo ndio account utaandika Believers Family. Just that. God bless you, and you can only be kept safe. You can't be able to keep safe. God bless you in Jesus' name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore.